Wakala wa Mabasi yaendayo Haraka nchini Tanzania umeanzisha kutumia mfumo mpya wa ukataji tiketi za kielektroniki ili kuhakikisha inazuia upotevu wa mapato yanayotokana na mradi wa mabasi yaendayo haraka. Meneja wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA wa Wakala wa Mabasi yaendayo Haraka, Mwanashigi Gagaga, amebainisha hayo leo katika semina kuhusu maendeleo ya mradi huo kwa wahariri wa vyombo vya habari.
Kwa mujibu wa usanifu wa mradi huu, kwanza mfumo wa kielektroniki wa kuongoza mabasi unapashwa umilikiwe na serikali. Kule nyuma mfumo ule tulivyoanza ulimilikiwa na mtoa huduma. Chukulia kama leo refa, yani ingekuwa vile kwa sababu Yanga ilisajiliwa kwanza ndio refa angekuwa wa Yanga. Hali ingekuwaje? Shida. Lazima uwe kule kwa sababu tutakuwa na watoa huduma wengi sana. Sikutoa wakishindwa wanasema kwa sababu refa ni wao, kwa sababu anamlipa mshahara, si ndio? Kwa mujibu wa design, mifumo yote inapaswa ya serikali. Kama ilivyo miundombinu ya barabara yote hiyo ni ya serikali. Sasa kilichofanyika ni kinyume. Mtoa huduma alikuwa na ile mifumo na waliingia mikataba na mwisho wa siku mambo hayakwenda vizuri. Lakini ilikubalika kwamba kwa sababu ipo tutaikagua, tutaiweka sawa, then itahamia serikalini. Kwa kaguzi hazikuwa vizuri. Tiketi unaweza ukawa na kadi mzee, hela zikawa hazionekani vile vile. Yaani kwa mujibu wa kaguzi, nataka tu nikuonyeshe hivyo. Umekaguliwa kitaifa na umekaguliwa kimataifa. Kwa kumbe ilichoamua serikali MOS ni kusanifu mfumo wake wenyewe wa kukusanya nauli ambao hata gharama za uendeshaji zitakuwa ndogo. Gharama zikiwa kubwa, unadhani unatoka wapi? Ni lazima turudi kwa wananchi tupandishe nauli ambao na yenyewe sio afya. Lakini kwa hiyo mfumo ulishasanifiwa na niwajulishe tu ule wa kukata nauli. Hivi tunavyozungumza unafanya kazi. Uko tayari kwenye hizi tiketi zenye alama za utambuzi, QR code wanaziita. Na unafanya kazi katika vituo 33 tulivyonavyo, vituo 20 tayari vinatumia, vikiwemo vituo vikuu. Ingia kwenye Play Store, andika DART City Navigator. Ukishaandika DART City Navigator utapata mobile application ya DART inayokuwezesha kwanza kununua tiketi hizo kielektroniki, lakini pia itatoa taarifa mbalimbali na inaweza ikakwambia hapa ulipo kwamba bwana, mimi hapa nilipo kwanza kituo kilicho karibu cha BRT, inaweza ikakwambia labda Morocco au Shekilango, kwa sababu yani inaangalia wewe uko wapi wakati huo. Hicho inaweza kuambia, lakini inaweza ikakwambia nafikaje, itakwambia kabisa kwa mguu dakika kadhaa, kwa bajaji, kwa basi, kuna daladala nini. Hizo ni taarifa mojawapo zinapatikana. Sasa ukishaipata hiyo mobile app, ukitaka nikienda kwenye swala la tiketi alizosema meneja Katambi, ukishaingia mle utachagua menu ya kununua tiketi, utaingiza, utachagua kituo kwamba natokea Morocco, kwa sababu kama tiketi ikatiwa Morocco kweli upandie Morocco na nakwenda kushukia mahali fulani, kwa sababu ukisema Morocco afu ukaenda Shekilango, ile mashine ya uhakiki tiketi haitasema hii tiketi sio ya hapa, na hii ni katika kucontrol, yani kuleta udhibiti wa ujanja ujanja na vitu kama hivyo, kwa sababu ningeweza kuinunua hapa mimi nikaenda kupandia Morocco na mwenzangu akapandia Shekilango, kwa tukawa tumeibia serikali. Na mkumbuke wakati wa uzinduzi tuliambiwa mradi lazima ujiendeshe, nadhani ndio uzalendo wenyewe.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.